إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، katika neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo humpa mja wake ni neema ya kumjaalia kuwa katika Waislamu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia kuwa ni dini kwa wanadamu, na yeyote anayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu basi kesho akhira hatakubaliwa kutoka kwake yeye, na atakuwa katika wale waliokula khasara. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya suratul Maida akaweka wazi kuwa ameturidhia sisi Uislamu kuwa ndiyo dini yetu. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ويقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. عباد الله، ni neema kubwa ambayo atakikana Muislamu kila wakati amkumbuke Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyompa na kumshukuru, kwa sababu dini ya Uislamu ni neema ambayo hakuna yeyote ambaye alitarajia wala alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe, bali ni fadhila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa sababu ya uwerevu wa mtu yoyote kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia kuwa ni Muislamu. Ibadallah, neema ya Uislamu ni neema ambayo mitume walikuwa wakiwahusia watoto wao na kuwaambia, inna Allah astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun, wakiwahusia na kuwaambia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagulieni nyinyi dini, basi msife isipokuwa katika Uislamu, dini ambayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafishe katika dini kama hii. Yusuf alayhi salatu wassalam amuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema, tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfishe katika neema ya Uislamu pamoja na kuwa yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam.
Ibadallah, ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana ya izza kwa yeyote atakayeshikamana nayo. يقول الله سبحانه وتعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. عزة na nguvu ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na izza ni ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardahu yaqul: nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam. Sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza kwa Uislamu. Wa mahma ibtaghaina al-izzata min ghairi, na wakati wowote tutaitafuta izza kwa usiokuwa Uislamu, adhallana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha kwa kutafuta izza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa isiyokuwa dini ya Uislamu. Ibadallah, ni neema kubwa kuwa Muislamu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam apa na kusema, hata sikia kuhusu mimi yoyote katika huu umma, awe ni Myahudi au ni Mnasara au yoyote yule, kisha akaondoka duniani na kufikiwa na mauti akiwa hajaamini yale niliyotumilizwa nayo, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Falhamdulillah, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa neema ya Uislamu, na tutaazzaz na tuwe na izza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza na dini ya Uislamu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana atupe husnul khatima, tufie katika dini ya Uislamu. Ibadallah, pamoja na neema kubwa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, wapo baadhi ya Waislamu wanaochezea neema kama hii aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika sura za kufanya mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoishukuru kisawasawa neema ya Uislamu, ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu katika mambo ambayo yawahusu wao. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قلنا يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ متفق عليه. ورواه الحاكم عن ابن عباس رضي الله عنهما، وفي آخر الحديث: حتى لو أن أحدهم أتى امرأته في الطريق لفعلتموه. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno ambayo yatatokea katika hali ya kututahadharisha. Ataja baadhi katika huu umma ambao ni Waislamu watafuata menendo ya wale waliokufuru, watafuata njia za wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata njia na mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran Shibrin dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa, kila wanapokanyaga na nyinyi mtakanyaga. Hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, hata lau kama wangeliingia katika tundu la burukenge, mwajua kuna madhara ndani yake, na nyinyi pia mtawafuata. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, je, wakusudia mayahudi na manasara? Qala faman, nani wengine wasiokuwa hao? Katika riwaya ya Imam al-Hakim kuna ziada, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa hatta law anna ahadahum atamratahu fi at-tariq lafa'altumuh, hata kama mmoja wao katika hao makafiri atamuingilia mke wake njiani mbele za watu, watatokea katika nyinyi ambao watafanya kama walivyofanya wao. Sasa tujitizame hali zetu, mavazi yetu tunayoyavaa, unyozi wetu tunaonyoa, tabia zetu tunazokuwa nazo, namna tunavyofanya, ni mangapi katika yale ambayo twawaiga maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Uislamu ni neema, usiichezee neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twachelea wanaoichezea neema kama hii, huenda wakaikosa, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika mji wa Madina aliwapata Aus na Khazraj al-Ansar wana siku mbili katika mwaka ambazo walikuwa wakisherehekea na kufurahikia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadhani al-yawman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ni zipi hizi siku mbili? Qalu ya Rasulullah, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku hizi mbili tulikuwa tukicheza na kufurahikia wakati wa jahiliya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikiliza jawabu la kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini? Qala sallallahu alaihi wasallam, qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma. Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia badala ya siku hizo mbili siku ambazo ni bora zaidi. Bimaana achaneni na siku hizo, mshikamane na kile kilichokuwa bora alichowapeni Allah subhanahu wa ta'ala. Yawm al-adha wa yawm al-fitr, rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Eid al-Adha na Eid al-Fitr ndizo siku mbili alizochagulia Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal ard, kuwa ndiyo Eid ambazo atakikana Muislamu asherehekee. Lakini leo ibadallah, kuna sikukuu za Mayahudi na Manasara ziko mbele yetu. Ma'al asafi shadid, tutawaona baadhi ya Waislamu wakiingia na kusherehekea Eid ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kusherehekea siku kama hizo. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Akakataza Allah subhanahu wa Kushuhudia sikukuu zisizokuwa za Waislamu, ibadallah. Kisha ndugu yangu Muislamu, vipi utasherehekea masiku ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza asema wadda alladhina kafaru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim. Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi kuwa watamani lau kama tutakufuru kama walivyokufuru, kwa hasad waliokuwa nayo juu ya neema ya Uislamu aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile utakavyofanya ndugu yangu Muislamu, huwezi kuwaridhisha Mayahudi na Manasara. Qala jalla wa ala, walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawezi kukuridhia wewe Mayahudi na Manasara mpaka utakapofuata mila zao, hapo ndio watakuridhia. Ibadallah, hatujaridhika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waraditu lakum al-islam dina. Hatujaridhika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha hali ya hawa watu, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Hatujaridhika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Kama maneno haya mazito hayatikisi moyo wako, tizama vizuri, umekufa waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala kwambia la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya siku 5 atasingiziwa kupata mtoto siku hiyo, na wako katika Waislamu watakaosherehekea siku kama hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi na majabali kupasuka pasuka kwa sababu ya kusingiziwa Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Vipi wewe Muislamu utasherekea siku kama hiyo, waliyadhu billah? Alafu wampongeza mtu kwa jambo gani? Ala shurbi al-khamr wa ala zina wa ala shirki wal kufr. Ittaqu Allah ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuichunge neema ya Uislamu tusije tukaikosa ibadallah. Wallahi Uislamu ni neema na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi katika watu hawaioni hii neema. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-din illa liman yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala dunia humpa anayempenda na asiyempenda, lakini dini yake hampi isipokuwa yule aliyempenda Allah subhanahu wa ta'ala. Unapopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, chunga usije ukaharibu mahaba ya Allah juu yako, akakukasirikia Allah subhanahu wa ta'ala ukaikosa neema kama hii, kwa sababu ukiikosa neema ya Uislamu wallahi umekhasirika duniani na kesho akhira. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران.